Judge me by my success. Judge me by how many times I fell down and I got back again. Msinihukumu kwa mafanikio yangu, nihukumuni kwa mara ngapi nilianguka. Nimemnukuu mwanafasihi hayati baba wa taifa wa Afrika Kusini, Nelson Mandela. Fumbua fumbo utaelewa nini namaanisha. Mfahamu mfalme wa soka aliyesahaulika, legend aliyesahaulika kwa jina la Garrincha. Na leo tunaianza hadithi yetu katika kijumba kibovu katika ardhi ya Brazil, kijumba cha baba wa pombe asiyekuwa na mfano na mama wa nyumbani. Manuel Francisco dos Santos alizaliwa Oktoba 28 mwaka 1933 ndani ya Rio de Janeiro katika eneo la Pau Grande. Mitaa ikampa jina la Garrincha. Maana ya jina hilo ni ndege mdogo. Kutokana na ufupi wake alikuwa na futi 5 na inchi 7, sawa na Lionel Andres Messi. Kama unavyojua, cha kurithi kinazidi. Garrincha alikuwa hapendi mpira, hasa kuucheza. Starehe zake ilikuwa ni wanawake na pombe. Mwaka 1948 alipofikisha miaka 19, aliamua kuthibitisha madaktari kuwa sio kila wanachosema ni sahihi. Garrincha alikuwa ana matatizo ya miguu. Mguu wake wa kulia ulikuwa mrefu kwa sentimita 6 zaidi ya ule wa kushoto. Licha ya hivyo, mguu huo wa kulia ulikuwa umepinda kwa ndani wakati wa kushoto umepinda kwa nje. Daktari wakasema hawezi kucheza mpira kutokana na tatizo hilo. Ingawa hakupenda mpira, ila aliamua kucheza kwa sababu ya madaktari. It always seemed impossible until it's done. Mara zote huonekana haliwezekani mpaka lifanikiwe. Timu yake ya kwanza ikawa ni Pau Grande, na mechi yake ya kwanza katika klabu hiyo alipiga hat-trick. Huo ukawa ni mwanzo mzuri. Mwaka 1954 hakuitwa katika timu ya taifa kutokana na tabia yake ya kupenda kudribble. Alikuwa akiamua kudribble, haijalishi yuko wapi, ata dribble hadi anapotaka yeye. Historia ya soka inamtambua Garrincha kama the best dribbler of all time. Alikuwa na speed. Pia kitu kingine kilichokuwa kikimfanya aweze kudribble umbali mrefu ni miguu yake inakuwa ni ngumu sana kwa beki kumkaba. Mwaka 1958 mpaka mwaka 1962 alichukua kombe la dunia akiwa katika timu yake ya taifa ya Brazil. Mwaka 1962 Garrincha ndiye aliyeibeba Brazil, maana Pele aliumia wakati mashindano yanaendelea. Alikuwa ni mchezaji bora wa kombe la dunia mwaka huo. Alikuwa mfungaji bora akiwa na magoli 4. Huyo ndo mwenye World Cup yake katika mwaka 1962. Moja kati ya matukio yanayokumbukwa zaidi kwenye World Cup hiyo ni magazeti iliyokuwa na maneno Garrincha anatokea sayari gani? The streets will never forget Garrincha, kwamba mitaa haitomsahau jina lake huyo Garrincha. Kiufupi, Garrincha alikuwa namba 7 ambaye ni winga wa kulia katika listi ya wachezaji bora karne ya 20. Nafasi hiyo alikuwa anashare na Gerd Muller, Roberto Baggio, Zico na Platini. Pia Garrincha yuko kwenye kikosi bora cha dunia kwa karne ya 20. Mbele pale yupo Garrincha, Pele na Maradona. Kwa Brazil wanamuita Garrincha kama Anjo de Pernas Tortas. Kwa maneno ya Kiingereza ni Angel with bent legs.
yaani malaika mwenye miguu iliyopinda. Yeye uwanjani alikuwa ni mtu wa kutoa burudani tu. Kumbuka kwamba hakupenda mpira. Kwa kudribble na kupiga chenga watu, hapo akapewa jina jingine, Alegria do Povo, yani furaha ya watu. Tatizo kubwa la Garrincha lilibaki kwenye pombe na wanawake. Maisha yake ni sawa na George Best. Je, Garrincha bado yupo ulimwenguni? Hapana. Na ni kipi ambacho kilichomsibu? Ni Januari ya tarehe 20, 1983, Alegria do Povo alifariki dunia kutokana na maradhi ambayo yaliyosababishwa kwa ulevi uliopindukia. Mwili wake ulienda kuagwa katika uwanja wa taifa wa Brazil pale Maracana. Makaburi mengi yaliharibika kutokana na wingi wa watu waliohudhuria katika mazishi yake. Tarehe mosi Juni 2017, nazungumzia miaka 4 iliyopita, zilitoka taarifa za kupotea kwa mwili wa Garrincha katika eneo alilozikwa. Kulikuwa na kaburi la mtu mwingine. Rafael alisema watafukua makaburi yote na kupima DNA ili kujua wapi ulipo mwili wa Garrincha. Mtoto wa Garrincha akatoa taarifa kuwa aligundua mwili wa Garrincha haupo makaburini hapo mwaka mmoja uliopita. Anasema wasimamizi walimwambia walitoa mwili wa baba yake kutokana na kukosa uangalizi wa kifedha. Ndugu mmoja wa familia anasema mwili wa Garrincha ulitolewa hapo mwaka 2007. Kilichomponza Garrincha ni pombe tu, ndio maana taifa lake likamsahau. Unaweza kutumia nguvu kubwa kufanya kitu ambacho kitafanya uheshimike sana, lakini wakati huo huo ukawa unaharibu mwenyewe. Ukitia kikombe kimoja cha maji machafu kwenye maji masafi ya lita 20, basi yote yatakuwa machafu. Pia ukitia maji masafi kikombe kimoja kwenye machafu ya lita 20, yote yatakuwa machafu. Hapo kuna kimoja ambacho Garrincha alifanya. Hakikisha unaweza kutofautisha hivyo viwili, alafu usipite kwa Garrincha. Nadhani utaweza kufumbua maneno ya Nelson Mandela, "Don't judge me by my success, judge me by how many times I fell down and I got back up again." Msinihukumu kwa mafanikio yangu, nihukumuni kwa mara ngapi nilianguka na kuinuka tena. Ni mimi msimulizi wenu Alarmingly Tiger. Nifate kwa Instagram kama official_1999_thealarmingly_tiger. Na makala hii imeandaliwa na Mundhir Al-Khudair. Mfate kwenye Instagram kama iam_mundhir_al-khudair.